Leo Tanasha ameambiwa maneno makali sana, na maneno haya watu wengi wanasema sababu ya Tanasha kuambiwa hivi ni kwa sababu familia ya Diamond Platnumz tayari kuanzia tunaijua imeshazoea kujianika kabisa hadharani. Katika familia hapa Tanzania, familia maarufu kabisa na familia ambayo mambo yake mengi sana yanapatikana mtandaoni, basi ni familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kuanzia Diamond Platnumz anaanza umaarufu, ilikuwa ni kawaida sana kumposti mama yake, kuposti vitu vyake mbalimbali na kuhusiana na familia yake. Bwana, kuna jambo ambalo Tanasha Donna ameambiwa na sijajua jibu la Tanasha litakuwaje, lakini moja kwa moja watu wamesema Tanasha Donna itabidi ufanye tu hivyo kwa sababu hilo ndio jambo ambalo tumezoea. Unajua sisi tushazoea tukiingia Instagram kuna picha mbalimbali za Tiffah na Nillan, kwa sababu Zari ni mtu ambaye anapendelea sana kutuonesha namna ambavyo watoto wake wanavyoishi. Utaona namna ambavyo kuanzia asubuhi anavyoamka, peleka watoto shule, lakini pia hadi jioni pale wanapokula chakula cha usiku, ndivyo ambavyo Zari anaishi. Lakini kwa wanawake wengine, kwa mfano Tanasha Donna, ni jambo gumu sana. Lakini huyu Naseeb Junior alipokuja Tanzania akaadapti vile vitu ambavyo familia ya Diamond Platnumz inavifanya. Hivyo ilikuwa ni kawaida kabisa ukiingia Instagram utakutana na picha mbalimbali za Naseeb Junior, kwa sababu Diamond Platnumz anapenda sana kuonesha familia yake mtandaoni. Lakini hili jambo ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna alivyomchukua mwanzoni kabisa 2020 pale alipomchukua Naseeb Junior hapa Tanzania, alimficha. Na sisi wa Tanzania tulikuwa tunakaa muda mrefu sana, hata mwaka mmoja, miezi 8 au miezi 9 kabisa hatujaonana au hatujamuona kabisa Naseeb Junior. Lakini alipokuja Tanzania mwaka jana hapa mwezi wa 9, tukaanza kuona picha mbalimbali na tukawa tunafurahi sana. Na kiukweli katika vipenzi vya Watanzania, basi Naseeb Junior pia ni moja kati ya vipenzi vya Watanzania. Sasa Tanasha Donna alipomchukua mtoto huyu hapa, alimchukua mtoto huyu mwezi wa kwanza mwaka huu hapa, akarudi naye huko Kenya tena. Sasa hapo ndipo ambapo Watanzania wamekuja juu na wanamuomba sana Tanasha Donna, tunaomba turudishie mtoto huyu Tanzania. Na sababu kubwa ambayo inapelekea watu kuanza kumuomba Tanasha Donna kwamba amrudishe mtoto huyu Tanzania ni jambo dogo tu. Watu wengi wanatamani kumuona Naseeb Junior kila siku, lakini Tanasha Donna anatubania. Mtoto huyu akiwa kwa Tanasha inakuwa ni adimu sana kumuona. Sasa watu kwa sababu washazoea kwa Zari, wanaona kina Tiffah kila muda, wanamuona Nillan kila muda, hivyo kuna baadhi ya watu wanatamani sana iwe hivyo kwa Tanasha Donna na wanamuomba Tanasha Donna kama vipi. Na of course kama ambavyo najua Tanasha Donna ni mtu ambaye anasafiri mara kwa mara, hivyo watu wanasema kama vipi Tanasha, basi tunaomba mtoto huyo arudi Tanzania aweze kulelewa na Mama Dangote au Platnumz mwenyewe pia ataweza kumlea vizuri tu. Na hilo ndilo jambo ambalo Watanzania wanamuomba Tanasha Donna kwamba afanye juu chini na ahakikishe kwamba mtoto huyu anarudi Tanzania ili aweze kuonekana sana. Unajua akiwa Kenya kule ni kama anafungiwa sana. Hilo ndilo jambo ambalo watu wengi wanahisi kwamba akiwa Kenya anakuwa kama hana uhuru, anafungiwa sana, muda wote yuko ndani, acheze na marafiki. Lakini akija Tanzania hapa utamkuta na Taraj, utamkuta na nani, na kwa ni jambo zuri na jambo la kupendeza kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahitaji ya moja kwa moja kutoka kwa Tanasha Donna. Umechukuliaje jambo hili na maombi haya kutoka kwa Watanzania? Ujumbe huu unauchukuliaje kwako? Nikushukuru sana, nikuombe hapo chini uandike komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chilina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.